Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba katika maisha yetu kuna misimu ya kumtii yeye na kushughulika zaidi na ibada. Na misimu hii inapofika, anatutaka tuitumie vizuri sana. Na moja ya njia ya kutumia misimu ya ibada na misimu ya taa, kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kuleta toba ya kikweli kweli inayoshikamana na kujivua na madhambi na maasi kwa haraka. Wakati wote unatakiwa ujivue na madhambi, lakini ikifika katika msimu wa kufanya taa na ibada, utumie vizuri msimu huo kwa kuomba msamaha na kukimbia madhambi na maasi. Jingine, utumie vizuri msimu huo kwa kujuta kwenye yale madhambi uliyoyachuma huko nyuma. Utumie vizuri msimu kwa kuazimia kutorudia tena yale maasi na madhambi uliyofanya. Na kisha urejeshe haki za watu ambazo ulizichukua kwa dhulma, kwa kutumia, yani kuyafanya hayo ndani ya msimu wa ibada, kwa sababu malipo yake ni makubwa zaidi. Na hivi sasa tunakaribia kuingia katika moja ya misimu hiyo ambayo ni siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu, siku ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa amesema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna siku zozote ambazo kutenda matendo mema ndani yake Mwenyezi Mungu anapendezewa zaidi kuliko siku hizi 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Pahala pengine imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, afdalu ayami dunya ayyamul ashri, siku bora kabisa katika siku za dunia ni hizi siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Hapana shaka yoyote, hizi ni msimu katika misimu ya kufanya twaa na ibada. Hivyo basi tutumie vizuri siku 10 hizi zinapoingia kwa kufanya yote yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Siku 10 hizi utukufu wake, umuhimu wake anauonyesha Mwenyezi Mungu kwetu sisi kwa kuziapia pale alipotuambia katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashri. Ameapia wakati wa alfajiri na ameapia kwa siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Siku 10 hizi ameziita ni siku maalum pale aliposema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin, na hawa walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum, maana yake siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Siku 10 hizi ndani yake kuna ibada ya hija ambayo ni nguzo katika nguzo za dini yetu. Siku 10 hizi ndani yake kuna ibada ya kuchinja, ibada ambayo ameieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, Mwenye kuwa na kichinjwa anachotaka kuchinja. Fa idha ahalla hilalu dhilhijja, ukiandama mwezi wa Dhulhijja, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asitoe chochote katika nywele zake, wala min adhfarihi, wala katika kucha pia asikate, hata yudhahiya, mpaka siku ile ya kuchinja. Siku 10 hizi ndani yake kuna siku ya Arafa. Hivyo basi, kwa umuhimu wake, utukufu wake na ubora wake, tutumie vizuri msimu huu wa hizi siku 10 zinapoingia kwa kufanya mambo ya kheri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye yale yote tuliyomkosea, ili zikipita iwe tumezitumia vizuri kwa namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashr sadaqallahu alazim barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma min ayamin, hakuna siku katika masiku haya, hakuna siku yoyote, al-amalu salihu fiha, kutenda matendo mema ndani yake, ahabbu ila Allah, Mwenyezi Mungu anapenda zaidi au inampendeza zaidi, min hadhihi al-ayami, kuliko siku hizi 10 za mwezi wa mfunguo tatu Dhulhijja. Siku 10 hizi zina fadhila nyingi. Miongoni mwa hizo ni hii ya kuchinja. Wakatuambia wanazuoni, haina maana huyu mwenye kunuia kuchinja akikata kucha akanyoa nywele itakuwa hawezi tena kuchinja, lakini ni makuruhu kufanya hivyo akinuia kuwa anataka kuchinja. Ndani ya siku 10 hizi wanazuoni wakafasiri maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-amalu salihu fiha, kutenda matendo mema ndani yake. Wakasema matendo mema pale inakusanya ibada ya sala, ibada ya sadaka, ibada ya siyam, kufunga, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, kuwatendea wema wazazi wawili, kuunga udugu, kufanya wema kwa majirani kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na mengine yote ambayo yanaingia kuwa ni katika matendo mema yafanywe ndani ya siku 10 hizi, malipo yake ni makubwa zaidi. Miongoni mwa hayo ni kuwatendea wema wazazi wako wawili. Miongoni mwa hayo kama alivyosemwa, kuunga udugu. Wakati tunaingia kwenye siku 10 hizi, jikague, fanya kile kinachoitwa critical self evaluation. Wewe mwenyewe mahusiano yako na wazazi wako yakoje? Mahusiano yako na ndugu zako yakoje? Je, kama sio mazuri, we sio sehemu ya tatizo? Ili kama we ni sehemu ya tatizo ujirekebishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wapo katika watu mafatihun lilkhair wa mafatihun lishar wa maghaliqun lishar. Wapo katika watu wana funguo za mambo ya kheri na wana kufuli za mambo ya shari, na wapo katika watu wana funguo za mambo ya shari na wana kufuli za mambo ya kheri. Wewe jikague uko upande gani, ili uwahi kujirekebisha haraka kwa kuzitumia vizuri siku 10 hizi za mwezi wa mfunguo tatu. Wakatuambia wanazuoni, inapendeza kufanya wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe katika Qur'ani, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wakatuambia ndani yake kuna funga, na funga iliyo bora zaidi ndani yake ni ile ya siku ya Arafa. Wakatuambia tufanye wingi wa kusali swala za sunna, tufanye wingi wa kutoa sadaka, tufanye wingi wa kuunga udugu. Jikague ili utumie vizuri siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Tufanye wingi wa kuwatendea wema wazazi wetu, jikague ili uzitumie vizuri. Tufanye wingi wa kuomba msamaha, jikague ili utumie vizuri muda huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.